Hivi kwa nini unafahamu iPhone wanapenda kutumia mifuniko ya glass? Ila pia mifuniko ya iPhone ya glass haifanani na mifuniko ya Samsung ya glass. Nini tofauti ya mifuniko ya glass ya Samsung na tofauti ya mifuniko ya glass ya iPhone? So kwa side yangu mimi naona kwamba tuko na mifuniko ya iPhone ambayo iko very strong, yani ni glass lakini glass ambayo iko very strong kwamba unaweza ukadondosha ila pia ikawa bado iko na uimara, isiwe imevunjika, ila pia unaweza ukaikwangua na isikwangulike. Ila tofauti na mifuniko ya, tukizungumzia mifuniko ya Samsung ni glass but asilimia kubwa tunaona imetengenezwa na plastiki, yani kwamba plastic glass ambayo ukiikwangua ni rahisi sana kuchubuka, yani kwamba simu inapoteza ile ung'aavu wake na umaridadi wake, inakuwa haiko kama mwanzo. Kwa hiyo mifuniko ya Samsung ni rahisi kuchubuka kuliko mifuniko ya iPhone. iPhone hutumia glass, lakini glass yake basi inakuwa ni nzuri, ni ya kumelemeta, ila pia inakuwa ni nzuri na very strong, kwamba inakuwa inakusaidia wewe pia simu yako isichubuke haraka. Simu inaweza ikachubuka sehemu zingine zote, ila kwenye mfuniko ikawa bado iko very strong, yani kila ukiangalia unaona the new. So tunasema mifuniko ya Samsung na ya iPhone ni mifuniko mizuri ya iPhone kuliko Samsung. Kwenye upande wa mifuniko ya glass, basi tunampa marks nyingi zaidi iPhone. Kwenye kitengo hicho ameweza kudeserve kupewa asilimia kibao na kibao na kibao. See you next time. I love you guys. I hope umesubscribe channel ya Marafiki Station. What we do. Ila pia ukihitaji simu unaweza kuwasiliana nasi kutumia namba ya simu 062023 7000, 062023 7000. Piga simu, wasiliana nasi, tutakuletea simu popote ulipo. Cha kufanya, unahitaji simu yako ya iPhone, basi utajipatia kwa bei nafuu zaidi, gharama nafuu, ila pia utakuwa umepata sehemu yenye uaminifu wa 100%. Cha kufanya ni kuwasiliana nao kupitia namba ya simu 062023 7000. Utakuwa umeweza kumiliki simu yako ya iPhone yenye ubora mzuri, yenye quality nzuri, kutoka sehemu sahihi, na utaipata kwa wakati sahihi kwa uaminifu wa 99%, asilimia 1 tu huwa tunaiacha. I love you guys. See you next time. Bye.